Yes, on to the next one tuko na David Minja ambaye huyu ni mwenyekiti wa kamati maalum kabisa ya maandalizi ya tuzo za muziki Tanzania TMA. Na kwa awamu hii bwana, kumekuwa kuna utofauti kidogo kwa sababu sasa hivi kumekuwa kuna kamati maalum ambayo imeundwa, na uzuri ni kwamba kamati hii imebobea hasa kwenye masuala mazima ya entertainment, yani burudani, lakini pia kwenye maandalizi ya matukio, yani event planner. Sasa kumekuwa kuna utofauti kwa sababu awali swala zima la maandalizi ya tuzo za muziki Tanzania lilikuwa likisimamiwa na BASATA kwa asilimia 100, lakini this time around tumeona kumekuwa kuna tofauti baada ya kuundwa kamati hii ambayo imejikita kabisa na imebobea katika masuala ya burudani, lakini pia maandalizi ya matukio mbalimbali makubwa kama haya ya tuzo. So tuko na David Minja anatuelezea yeye kama mwenyekiti pamoja na kamati yake wamejipangaje kuhakikisha kwamba kwa awamu hii tuzo za muziki Tanzania zitakuwa kwa uweledi mzuri, lakini pia lengo hasa ni nini kuwa na hii kamati maalum ambayo imebobea katika masuala mazima ya burudani, lakini pia event planner wakishirikiana na BASATA kwa ajili ya maandalizi ya tuzo za muziki Tanzania.
Nafikiri maono ya Mheshimiwa Waziri wa Sanaa, Utamaduni na Michezo Dr. Damas Ndumbaro kuwa na team ya labda niseme watu ambao wamebobea kwenye mambo entertainment na events kufanya kazi pamoja na BASATA iweze kuboresha hizi tuzo. Kwa hiyo dhumuni letu sisi ni kujenga tuzo zenye hadhi kubwa barani Afrika, tuzo zenye muonekano wa kimataifa zaidi. Hivi vitu vinawezekana, lakini of course inahitaji mipango, inahitaji exposure, inahitaji pia connections na network ambazo za kufanya. Na imani kubwa sana mimi na timu yangu, kamati tutaleta kitu kidogo tofauti ambacho kita encourage participation ya wasanii, ita encourage participation ya Watanzania kwa ujumla, ili kupiga kura, kushirikiana, ili we can celebrate, tuweze kusherehekea sanaa yetu, to celebrate wasanii wetu na pamoja na kazi zao.
Yes, kama utakuwa ni mfuatiliaji mzuri wa tuzo za muziki Tanzania hizo ambazo zilizopita, zimekuwa ni tuzo ambazo zinalalamikiwa sana kwamba kuna watu hawakustahili, mara kuna hili, mara kuna lile na vitu vingine kama hivyo. As long as tuko na David Minja ambaye yeye ndio mwenyekiti wa kamati ya maandalizi ya tuzo za muziki Tanzania kwa awamu hii hapa, anatuelezea wamejipangaje kuhakikisha kwamba malalamiko tena hayatakuwepo, au hata kama kutakuwa na malalamiko basi yasiwe mengi kama yale ya awamu iliyopita. Na tunafahamu Bwana David Minja, wewe ni mbobevu mzuri kabisa, sio mara yako ya kwanza kushiriki kwenye masuala ya maandalizi ya tuzo. So far wewe pamoja na kamati yako mmejipangaje kuhakikisha mnapunguza malalamiko na kuzifanya tuzo zetu ziwe na uweledi zaidi?
Yeah, ni kweli. Okay, kama mimi nilikuwa kwenye tuzo zile za Kili Music Awards miaka hiyo, nasikia zilisimama kwa miaka 7 kabla BASATA hawajazirudisha. Nafikiri Kili Music Awards ilikuwa imeshafika huko. Imeshafika kwenye hadhi kubwa, labda East Africa. Sidhani kama ilifika Africa kwa sababu nafikiri kuunganisha BET na MTV inazidi hata ile Kili. Lakini event yenyewe, mchakato mzima wa ile event na hadhi ilikuwa imeshapita, ilikuwa tuzo kubwa East and Central Africa kusema kweli. Sasa hivi tunaenda hata zaidi ya hivyo. Uzoefu ule utanisaidia kufanya kazi na wabobezi kama hawa ili kuweza kuboresha iwe hivi kubwa zaidi. Sisi kama nilivyosema, nia yetu ni kujenga tuzo kubwa barani Afrika. Na hapo tunaenda kutangaza tu sio muziki wetu, tunaenda kutangaza nchi yetu, tunaenda kutangaza culture yetu kimataifa. Na huko ndo tunakokwenda, na tunatumia uzoefu wa zamani, tunaongeza na nguvu mpya, tunasonga mbele kujenga muziki wetu. Muziki ni wetu, let's celebrate, tukabidhi tuzo wanamuziki wetu.